Wote wa bunge la Jacaranda. Kwanza mimi naona kama hapa Jacaranda tunafanya kazi ya maana sana. Sisi kama watu wa one term, hii kitu tulianza tu kama mchezo hapa, na nadhani tu hiyo wakati tulikuwa wachache sana, lakini saa hii haki gari imeng'oa nanga, tunaenda na watu, tunaenda haki, tunaenda watu wa one term wako ng'ambo, wale wako majuu. Jueni hapa kakina Keni Songa Songa, akina Jasuba, tuko wengi. Yesu Loya, kazi tunafanya hapa ni kama unaona watu wa Yesu walikuwa wanaongezana kila siku, mpaka kina Herode wakaleta maneno wakasema huyu jamaa wacha tumuue mapema because Yesu angekaa mpaka 90 years, sijui Afrika ingekuwaje ama dunia mzima. Sasa ninasema hii kama hii linda linda wananchi, tujamaliza hata 4 months na watu wameanza kuhara. Naona wengine wanakonda sasa. Hata Ruto sasa ndiye akakonda zaidi, ndugu yangu Ruto, hata wewe vunja hiyo party, ingia kwa linda wananchi kabisa, kuja tukuweke hapo kama watchman anatuchunga, anachunga huko geti yetu huko, because tuwezi kumtrust na ofisi.
Sasa sasa tukwese.
Sikudanganyi, imekuja. Niliona hata sisi wangu huko Gladys Wanga, ndugu yangu hujui tu Kijaluo, spika jui tu Kijaluo. Ungekuwa unajua Kijaluo leo hii ungekula tuki hapo hapa na General Sifuna na Babu Owino na James Orengo. Sikudanganyi, kimeumana hapa Luoland, hapa Luoland kimeumana, hapa Luoland kimeumana. Ndugu yangu, one time is real. Mimi kila siku nilikuwa naona hii kitu tunaweza enda hivi hivi. Niliona hapa Nyandarua hapa mahali mtu alikufa hapa. Eh, hapa hapo tu. Rigathi Gachagua kumwambia Ruto, wewe unaweza kunitoa kwa ofisi lakini huwezi kunitoa kwa moyo wa watu. Hapo nikajua one time is real. Jana niliona tena Gladys Wanga akilia. Anaongea peke yake. Yaani imefika mpaka Gladys Wanga anaongea, Gladys Wanga alisweat. Ana sweat na mvua inanyesha, hata ana sweat. Mpaka nikasema na usi wetu hii. Anaenda wapi?
Arudishe pesa.
Mama, wacha kukonda juu ya Ruto. Rudi nyumbani. Hata prodigal son aliomba mali kwa baba yake. Akamwambia baba yangu, mwipe mali mimi niende. Akaenda akapata kazi ya kuchunga nguruwe. Akakumbuka vile baba yake ako na mali. Alirudi nyumbani. Rudi ufanye kazi na baba na ndugu yako Babu Owino. Rudi ufanye kazi na Sifuna. Rudi ufanye kazi na baba yako James Orengo. Wacha kukufa because of Ruto. Ruto anaenda nyumbani, sisi wangu.
Yes.
Kuja mapema kama bado viti ziko. Utapata kama gari imejaa. Because naona kuna wengine wako kwa ground kama Burundi anapigaga simu usiku. Oburu anamwambia Sifuna, Sifuna, hata kama unapanga watu uniachie kiti moja. Amesahau Gladys wangu. Eh? Ndugu yangu, hivi na naona hii mbele iko sawa. Wacha tuchukue kadi. Umejua kochi yetu amekuja na system nyingine sijawahi ona.
Yes.
Wale wengine waliona wakati wa Jose Mourinho wakicheza FA na Arsenal. Wenger alikuwa anakuja na watoto wadogo wakina Fabregas, Van Persie. Lakini Mourinho alikuwa anacheza mind game. Anadanganya Wenger, oh, Didier Drogba kuna injury. Akina Mikel kuna injury. Akina Lampard kuna injury, John Terry. Na wakitoka dressing room, Drogba ndiye ako mbele bao. Tuni. Huyu ndiye James Orengo mwenyewe. Huyu ndio coach yetu Joey.
Joey! Joey!
Joey.
Joey!
Joey.
Joey!
Orengo Nyatieng. Kitu Orengo anaona hapa. Aki Ruto hata upewe wani hawezi ona. Na Orengo alimwambia Ruto. Mzee Jomo Kenyatta ndiye alikuwa mkali. Na Orengo alidili na yeye. Ruto alikuwa mkali nani? Huyu Moi. Orengo akamwambia wewe utaniacha kwa hii dunia. Alimwacha ama kumwacha?
Alimwacha.
Kibaki akakaa mkali. Akamwambia mzee utaniacha ama utamwacha? Na hata Ruto atakuwa mkali na Ruto ataenda nyumbani kama Orengo anaona.
Alimwacha.
Orengo TV.
TV.
Orengo tialala.